Za Bwana kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Andaa sadaka yako kama vile neno ulivyolisikia. Wacha nikwambie kitu mwanangu, ambacho unafaa ujue. Milango ya baraka hufunguliwa na sadaka. Sitaki kukudanganya hii, na ndivyo nilivyofanya Mungu na maandiko yamepita. Yule aliyekuwa na sikio amesikia. Sina haja nitafsiri sana, na Roho wa Mungu ashatafsiria maana ya kutoa. Amen. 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 Shama. Wale wako tayari, tunataka tuombe na wao. Bwana akabariki kile unachokiandaa kwa moyo wako wote, yoyote unayopitia, msaada wote unaouomba, ombi lolote unaloliomba kwa Bwana, rehema yote unayohitaji kwa Mungu, msaada wote unaohitaji kwa Bwana. Wacha Mungu aone dhabihu yako, wacha Mungu aone sadaka yako, wacha Mungu aone tithe yako, wacha Mungu aone shukrani yako, wacha Mungu aone kile unamtolea kwa moyo. Huo moyo ukabarikiwe, huo moyo ukapumzishwe, huo moyo ukatulie, huo moyo ukaone ushuhuda, huo moyo ukasimulie matendo ya Bwana, huo moyo ukatendewe, huo moyo ukaguswe na Mungu, maisha yako yaguswe na Mungu, nyumba yako iguswe na Mungu, uzee wako uguswe na Mungu, umama wako uguswe na Mungu, ujana wako uguswe na Mungu, huduma yako iguswe na Mungu, masomo yako yaguswe na Mungu, kazi yako iguswe na Mungu, familia yako iguswe na Mungu, watoto wako waguswe na Mungu, mke wako aguswe na Mungu, mume wako aguswe na Mungu, ndugu zako aguswe na Mungu, jamii yako iguswe na Mungu, wazazi wako waguswe na Mungu. Umuone Mungu kwa maisha yako, umuone Mungu kwa kila jambo. Mungu anamuona kwa matendo. Umuone Bwana kwa matendo, umuone Bwana kwa miujiza, umuone Mungu akikutendea, umuone Mungu akikujibu, umuone Mungu. Naombea familia yako uliyo karibu nayo na usio karibu nayo, mkono wa Mungu ufike kila sehemu, ukafike mahali popote, watoto wako walio mbali nawe, jamii yako iliyo mbali nawe, jamii yako iliyo karibu nawe, nakuombea kwa Bwana, nakuombea kwa Bwana. Yesu guse, Yesu mguse, gusa jamii yake.
Milango ya kufanya madharau yaondoke, ya kufanya kuchekwa kuondoke, ya kufanya kusemwa kuondoke. Baba, fungua mlango, fungua malango yao. Nakuomba Bwana, nakuomba Mungu, nakuomba akutolee bure. Ana sababu ya kukutolea, ana sababu ya kukutolea. Anakutukuza kwa matoleo, anakutukuza kwa matoleo. Baba, unajua ni wapi pasipo sawa. Baba, unajua ni wapi palipokengeuka. Baba, unajua ni wapi palipokauka. Baba, unajua ni wapi panapohitaji uponyaji. Baba, unajua ni wapi panapohitaji msaada. Baba, unajua moyo wake. Baba, unajua nyumba yake. Baba, unajua maisha yake. Baba, unajua mwili wake, unajua watoto wake, unajua huduma yake, unajua masomo yake, unajua ndoa yake, unajua Mungu, unajua Baba, Baba unajua, Baba unajua, Baba unajua, Yesu unajua. Uonekanie Bwana, uonekanie, uonekanie Mungu, uonekanie. Kuna mtu anamtegemea, kuna familia inamtegemea, kuna watoto wanamtegemea, kuna watu wanamtegemea. Saa zingine wanamuuliza kama amebarikiwa, kama amepata ama bado. Kuna mtu anamngojea na chakula, kuna mtu anangojea alipe nyumba, kuna mtu anangojea alipe masomo, kuna mtu anangojea huko nyumbani, kuna mtu anangojea maisha yake, kuna mtu anategemea na wazazi wake, kuna mtu anategemea na watoto wake, kuna mtu anategemea na familia yake, kuna mtu anategemea na ndugu zake, kuna mtu anategemea Bwana. Hata wengine ni watoto, lakini wanategemea kesho. Baba onekana, Baba onekana, walinda watoto wetu, walinda Bwana, walinda wakiwa wadogo, walinda wakiwa wakubwa, walinda Baba, wape roho ya kuheshimu wazazi, wape roho ya kukuheshimu Mungu, waelekeze katika nguvu zako, waelekeze katika njia zako, waelekeze katika njia ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wetu wasipotee, watoto wetu wasitekwe, wasiingilie mihadarati, wasiingilie njia mbaya. Baba, tunaomba Mungu wangu, tunainua hii dhabihu Bwana kwa ajili ya ulinzi ya watoto wetu, kwa ajili ya baraka za watoto wetu, kwa ajili ya maisha ya watoto wetu, kwa ajili ya maisha yetu, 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 kwa ajili ya maisha yetu. Baba, utupiganie vita. Baba, utupiganie. Ni wengi wanapigana nasi. Baba, ulisema vita ni vyako. Nakutolea hii dhabihu Bwana, unipiganie vita. Wanaopigana na maisha yangu, wanaopigana na nyumba yangu, wanaopigana na watoto wangu, wanaopigana na ndoa yangu, wanaopigana na ujana wangu, wanaopigana na uzee wangu, wanaopigana na kazi yangu, wanaopigana na huduma yangu, wanaopigana nami Bwana, wanaopigana na ndugu zangu, wanaopigana na jamii yangu, wanaopigana na wazazi wangu, wanaopigana na watoto wangu. Baba, ni wewe tu tunayekukimbilia na dhabihu zetu, tunayekukimbilia na sadaka zetu, tunayekukimbilia na fungu letu la kumi, tunayekukimbilia na shukrani zetu. Baba, hakika tunapoleta kwako maombi yetu tuliyoyaomba na yale ambayo hatujayaomba, wacha hiyo sadaka ikanene Bwana, katuombee Bwana, katuombee Mungu, katuombee wewe Yesu. Unajua tamanio Bwana. Baba, nainua sadaka yangu. Huyu mama anahitaji mtoto, anahitaji tumbo liguswe, anahitaji kizazi kifunguke, anahitaji maisha yake, anahitaji ya kazi.
Anahitaji ya watoto wake, anahitaji ya ndoa lake, anahitaji ya kule nyumbani alikozaliwa, alikozaa. Bwana, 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 usinipite leo ninapoenda na sadaka yangu madhabahu hii, usinipite leo, usipite nyumba yangu, usipite maisha yangu, usipite huduma yangu, usipite kazi yangu, usipite wanangu, usipite mwanangu, usipite wazazi wangu, usipite jamii yangu, jamii, jamii. Kuna mtu huenda kwao kule kwao, yeye amesimama na imani tu, anaombea familia yake, anaombea ndugu zake, anaombea watoto wake, anaombea boma lao. Baba anakutolea, usinipite Bwana, usinipite Bwana, usinipite. Tunatoa, tunawekea ulinzi watoto wetu, wengine ni wadogo, kila saa wanaandama na magonjwa, magonjwa mengine hatujui hata yanakujaje. Wengine wanaandama na mikosi ya kazini, majumbani, wengine wanaandama na balaa, mambo yanainuka. Mungu wangu, Mungu wangu, ikawe dhabihu takatifu mbele zako, ambayo haitaniletea aibu, bali itanipa amani. Baba, sikia, sikia ombi langu, sikia Bwana. Sitaki kuwa mtu wa kudharauliwa. Watu wasiojua kesho yangu wananidharau. Baba, nakutolea wewe. Baba, gusa, ipokee sadaka hii Mungu, na inapokufikia ikawe harufu nzuri kwako ya kupendeza, ikawe manukato mbele zako, na ukatubariki sawa na neno lako. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliyetuumba, tunayemtegemea kwa kila jambo. Baba, tunakutolea na tunapoenda madhabahuni Bwana kutoa hai Bwana, tumeomba na kuamini. Amen. Yesu, wewe ni Mungu, tuimbe. Ay, ay, Wewe ni Mungu, naimba, oh, naimba, e Baba, Sheka mama mama mama. Asante Bwana, asante Bwana kwa kipindi hiki cha matoleo ambao Bwana ilikuwa ni kipindi ambacho Bwana cha kusoma mioyo yetu, jinsi gani tunavyokupenda Bwana. Ni kweli tunakupenda pamoja na mali zetu, ni kweli tunakupenda Baba kwa chochote ambacho Mungu umetubariki nacho Bwana, ni kweli tunakupenda. Tumeleta dhabihu, tumeleta sadaka takatifu mbele zako, tumekuinamia kupitia hiyo dhabihu, ukaipokee na ikafanyike ya baraka, aliyetoa na asiyetoa, kwa sababu amefika katika ibada yako, hatatoka kama mtu wa kawaida, atatoka akiwa amebarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, sote tuseme amina.